Karibu katika tamthilia hii ya Love Me Again, miongoni mwa tamthilia nzuri kabisa na pendwa zaidi. Na imani kubwa na hamu sana kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea au updates kamili juu ya kile kinachojili. Ni kwamba tu kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha support yako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuzungumzia mambo mengi kweli kweli. Hapa tuzungumzia uchambuzi. Basi kama tulivyoona, hii ni miongoni mwa movie kama nilivyokujuza, tamthilia pendwa kabisa ambayo inafanya vizuri. Tumeweza kuona ni kwamba huenda ukawa haujaelewa ni kipi ambacho kilichojili hadi sababu kubwa ya Zumba kuweza kuonekana hapo akilia na nini sababu hasa ya kutoweza kupiga makelele au kuweza kumuita yule mpenzi wake. Zumba tunafahamu kuwa ni kwamba amekula dili la kuweza kumteka mdogo wake na Sandra. Dili hilo ambalo ameweza kupenyezewa mpango ambao ulioandaliwa kati ya King pamoja na Suzy. Na lengo la King na Suzy kuweza kuandaa mpango huo, lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha wanamuumiza Sandra au kuweza kuhakikisha kumpa vitisho kama vipi aweze kuachana kabisa na Johnny. Lakini kumbuka Johnny na Sandra tayari wapo na mahusiano makini sana, ambao kwa sasa wanatarajia kwamba Sandra ana ujauzito ambao anaweza kujifungua mtoto wakapata mtoto mpya kabisa. Hapo ambapo mambo yanakuwa ni moto kabisa. Basi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea zaidi. Sasa tukianza moja kwa moja mwanzoni kabisa, kabla ya yote ili kusudi uweze kuelewa zaidi, ni kwamba tuliweza kuona ni kwamba wakati ule au chanzo kabisa cha mpango wa Suzy kuweza kuandaa huu mpango wa kuweza kumteka mdogo wake na Sandra. Mpango ulianzia wakati ambapo pale John pamoja na Sandra alipokuwa akimueleza kwamba yeye ni mjamzito, alipokuwa akimueleza John. Sasa wakati Sandra akimueleza John kwamba yeye ni mjamzito, hapo hapo ndipo ambapo rasmi tuliweza kuona moja kwa moja Suzy akitokea na aliweza kuwaona wakiwa wanabebana, wanakumbatiana, wanafurahia, wanafurahi sana kinoma noma juu ya taarifa zile ambazo zilikuwa zipo, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kimesababisha au kimepelekea moja kwa moja waweze kuungana zaidi, kusiweko na mtu mwingine ambaye anaweza akaleta visa vingine kuweza kuvunja penzi lao. Kwa hivyo kwa sasa King anaweza kukaa pembeni pamoja na wengine wanaweza kukaa pembeni kwa sababu tu labda huyo mtoto ambaye atakazaliwa anakuwa ni chachu ya wao kuweza kuungana pamoja. Sasa issue ya Suzy kuweza kushuhudia swala hilo, basi linapelekea moja kwa moja yeye aweze kuumia vibaya sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinasababisha aweze kuumia na kulingana na hali halisi ambayo ipo na maumivu sana. Basi kaamua aweze kupanga mpango wa kuweza kumteka. Kwa hivyo wakati pale alipokuwa akishuhudia, moja kwa moja mguu ulitoka pale na kuweza kuelekea kwa King, huku akijua kabisa kwamba King ni miongoni mwa watu ambao wataweza kuhakikisha wanaungana na yeye kuweza, kwa sababu King naye mpango wako ni kumpata Sandra, lakini Suzy mpango wake ni kumpata John. Kwa hivyo wote wako na lengo moja. Sasa lengo hapo ni kuweza kuhakikisha wanasambaratisha. Sasa wakati huenda ukawa unajiuliza kwamba Suzy alipata wapi taarifa za kwamba Sandra ni mjamzito. Taarifa alizipata pindi wakati alipokuwa akitaka kuingia mle ndani baada ya kukuta akiwasikiliza. Aliwasikiliza kwanza ili kusudi asiweze kuvuruga attention, na baada ya kuwasikiliza hapo ndipo alipogundua na kuweza kupata taarifa kwamba Sandra ni mjamzito. Kwa hivyo taarifa alizipata hapo na moja kwa moja akaona ni vyema aweze kuzichukua taarifa hizo kama zilivyo na kuzipeleka moja kwa moja hadi kwa King. Sasa wakati anampa taarifa King ni kwamba King tayari alikuwa nazo hizo taarifa, lakini kilichomshtua zaidi ni kwamba baada ya kupewa taarifa kwamba Sandra pamoja na John wapo chumbani wanakula maisha, hapo ndipo mambo alipochemka sana, na ikawa ni moja kati ya fakta ambayo imemfanya apate attention ya kuweza kumsikiliza vizuri na kuweza kuendeleza juu ya kile kinachoendelea. Sasa wakati hao yakijili ni kwamba moja kwa moja imeweza kupelekea sasa mambo yaweze kuwa mazito kinoma noma, mambo yaweze kuwa mazito, ambapo hali hiyo imeweza kupelekea basi waweze kuungana na kuweza kupanga mipango. Sasa ikabidi waweze kumtafuta Zumba ambaye yeye ndiye ambaye ameamua kuweza kumtumia hasa aweze kuhakikisha swala hilo la utekaji analikamilisha. Sasa akamchukua akamteka. Sasa baada ya pale kapiga simu, baada ya kupiga simu kampigia simu Sandra. Sandra moja kwa moja ikabidi aweze kukimbia moja kwa moja kwa Jiga kuweza kuhakikisha kwa Jiga aidha anaweza akapata taarifa juu ya wapi alipo mdogo wake. Kafika pale kachanganywa tena na yule bidada, kaweza kumchanganya tena. Ikabidi amzabe makofi, kisha akumaliza mazungumzo yake, ikabidi tu aweze kusepa na kuweza kuondoka moja kwa moja, kwa sababu pale hakupata kitu ambacho aidha kilichokuwa kimempeleka aliweza kukiona. Sasa ikabidi arudi zake aweze kusepa. Sasa wakati hao yakijiri ni kwamba kulikuwa na wasiwasi mkubwa sana kati ya kwa upande mzima wa King, akipata wasiwasi kwamba aidha kama ikija ikafahamika kwamba yeye ndio kapanga huu mpango, basi anaweza kakosa vyote vyote kwa pamoja, na inawezekana moja kati ya adhabu kubwa sana ambayo anaweza akafanyiwa baadaye. Kwa hivyo ana wasiwasi mkubwa, japo Suzy yeye haogopi chochote, kwa sababu yeye pia anaangalia msimamo wake ni upi kuweza kuhakikisha, kwa sababu Suzy yupo tayari hata ampoteze kabisa Sandra kwa sababu tu aweze kumpata John. Hapo ndipo kazi ilipo ngumu kinoma noma. Sasa wakati Mwamba Zumba amekaa anapata taarifa kwamba mpenzi wake kachukuliwa kule, yupo na jamaa mmoja. Sasa jamaa mwenyewe ni Mr. Tanu. Mr. Tanu ndiye aliyemchukua huyo mpenzi wake wa Zumba. Sasa hapo kuna connection nyingi sana ambazo zipo, ambapo Zumba ametokea kuumia sana, kitu ambacho kinatupa wasiwasi kwamba je, atafanya maamuzi gani kwa sasa hivi. Kumbuka naye pia ni miongoni mwa watu ambao walioshikilia mpini kwa hasa kuweza kumteka. Kwa hivyo aidha atafanya nini hapo? Hapo ndipo kuna kazi kubwa sana. Basi nikusii dondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza utabiri wako kwamba kwa upande wa Zumba kwamba ni kipi ambacho atakachokifanya kwa sasa, kwa sababu yeye ndio kamteka mdogo wake na Sandra, na tunafahamu kabisa hayo yote atakapojiri itakuwaje kwaje siku wakija wakakutana pamoja. Basi dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment kipi ambacho kwa upande wako unachokiona kipo sahihi.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos, whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa nakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe, hasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, halafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoendelea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii, kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza Kufurumshwa na John, kwa sababu John hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tufahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaujili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujili. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr. Tanu. Sasa itakuwaje pale, maisha yatakuwaje? Na imani una maswali mengi sana na una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitachoendelea. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata movie mpya kamili kabisa pindi muda na saa unapofika, basi movie unakuwa unazipata kwa wakati. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Suzy aliweza kuelekea mle ndani. Wakati anaelekea mle ndani alimkuta John akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa John kakaa kwenye kiti akiwa na stress sana, akiwa anawaza vitu vingi sana. Mawazo yake yanamfanya Suzy achanganyikiwe kabisa, kwa sababu anaona kama mwenye shida alikuwa ni mama yake. Sasa tatizo na pindi anapomzungumzia mama yake, basi anaibua vitu vingine kabisa au visa vipya kabisa ambavyo vinapelekea ugomvi unakuja kuanza upya, mambo yanakuja kuanza upya kabisa. Hii ni hatari hatari, na hili ni balaa kinoma noma. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo tumeweza kuiona namna gani ilivyo, ni kwamba aliweza kumkaba na kumpiga giza kwenye ukuta.